6. Nitaanza mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, mwishowe Yesu akawatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani, akawakemea sana kwa sababu ya kutoamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemwona baada ya kufufuka. Basi Yesu akawaambia, nendeni ulimwengu kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru. Wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru, hata wakishika nyoka. Kuna mstari unasema, ukienda mwisho, watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Watawekea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Andiko linasema mwishowe akawatokea wanafunzi 11 walikuwa pamoja mezani. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa wamekaa mezani na walikuwa 11, kwa sababu mmoja alikuwa ameondoka, yule alimsaliti Yesu, na wakabaki 11. Na 11 wakawa mezani wakikula. Walikuwa wamejua Yesu alikufa, Yesu alizikwa, kwa hivyo mambo yote imefika mwisho. Wakawa wameingia ndani ya nyumba wanakula, na wakaambiwa Yesu amefufuka, wakakataa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Walikataa. Yesu akiwa na wao aliwaambia baada ya siku 3 basi atakuwa amefufuka. Na walipopewa ujumbe wakakataa, na walipokataa Yesu akatokea. Yesu alipotokea, andiko linasema akawakemea kwa sababu ya kutokuwa na imani. Yesu anakemea wanafunzi kwa sababu wamekosa kuwa na imani. Wameelezewa Yesu alifufuka, hawasikii. Na ndio Yesu akawakemea kwa sababu ya kutoamini na ukaidi. Ni wanafunzi wa Yesu lakini wana ugaidi. Walitembea na Yesu lakini wana ugaidi. Kwa nini Yesu anasema alikemea? Kwa sababu ya ugaidi wao, kwa sababu hawakusikia kile walielezewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akawakemea, maanake walikosa imani. Na hakuna kitu mtoto wa Mungu utafanya bila imani na ukafaulu. Na ndio ukaona Yesu akiponya wagonjwa aliwaambia imani yako imekuponya. Yesu anatumika mahali imani inafanya kazi. Ukiwa hauna imani umepungukiwa, na akasema jaribu uwe hata na ndogo, na hiyo ndogo itakusaidia. Kwa hivyo Yesu akakemea wanafunzi kwa sababu ya kutokuwa na imani. Na wengi wako kanisani na hawana imani.
Wakiambiwa Yesu anaponya hawaamini. Hawa wakaambiwa Yesu amefufuka hawakuamini. Ikabidi Yesu akuje mwenyewe kuwakemea. Ninaomba Yesu angekuja wakati huu kukemea watu ambao hawana imani, tunawaambia kuna uponyaji na hawasikii. Angekemea watu wengi sana. Angekemea watu wengi zaidi. Na ndio Yesu alipoingia akapata hao wako kwa meza wanakula. Wamejua Yesu alikufa hayuko. Ni kama sasa kuna wale wamefurahia hata hawakumbuki maombi, hawakumbuki kitu yoyote. Ni kuamka, kukula, kufanya kazi yao na kulala. Yesu angeshuka saa hizi naona angekemea watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio andiko linasema akawakemea kwa ajili ya kutoamini. Sijui imani yako imefika wapi wakati huu wa shida hii nchi inapitia sababu ya maradhi haya. Sijui imani yako iko wapi. Na ukisoma maandiko inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia usiyoyaona kwa macho. Hiyo ndio imani. Mambo unayatarajia, yale ambayo hauoni na macho, yenye hayako sasa, na unatarajia yatatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo imani, kuwa na uhakika ya yale mambo. Na ndio saizi kuna mambo yanaendelea na yanatokana na imani tuliyokuwa nayo. Manake hata ugonjwa huu ulipotokea, wanasayansi wakasema wiki ya kwanza wakapiga hesabu ya watu fulani, wiki ya katikati ya mwezi wa 4 wakapiga, wakasema mwezi wa 4 ukienda kuisha 10,000. What is that? There it was their faith. And where are we now? So I'm not surprised kusikia idadi inaongezeka. I'm not surprised. It was their faith. It was their faith. And Jesus said, He'll do according to your faith. Whatever you believe in is what he's going to do. Hiyo ndio atafanya. Chenye utaamini, hiyo ndio ataifanya. And now as you walk, I want to encourage you, have your faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Have your faith. Sanitize yourself well. Put on your mask well. Keep distance well. But minus faith, it is useless. You can stay in your house, but because you believe, unahisi utashikwa na corona na una imani inakuja kukushika na kuhurumia, maanake itakutafuta tu. Si naona kuna imani, ninaamini huwa nitaingia. Nitaingia. Na Yesu akasema kwa ajili ya kupigwa kwake tumeshapona. Where is our faith? People are not praying. Watu wamelala, watu wamenyamaza. Watu ni kuinua tu yale yanaendelea. Yesu aliangalia wale walikosa imani. Unapata mtu anasema, woi, corona itatuua jameni, corona itatumaliza. What are you declaring? As a pastor, I denounce. Nilisema hakuna kile kitashika mshirika na mtoto wa mshirika na jamii ya mtu wa mshirika.
Amen.
That is my faith. Yes, it is there. Sawa, iko. But my faith. Sasa Yesu akikuja kunikemea, Yesu akikukemea saizi kwa sababu ya kutoamini, we are in great trouble. Kama anakemea wanafunzi, anawakemea sababu ya kufanya nini? Kutoamini. Do you have faith? Now when you see your neighbor, you need to run away kwa sababu hakuna nini? You are transferring that spirit. I need to pray for you. Inahitaji nikuombee. Inahitaji tuombee wale wamepatwa. But when you run away, how will you pray for them?
Walipona, niliona kwa runinga wanakataliwa na majirani. Jirani anamwangalia anamwambia, wewe ni corona. Na ndio hapa Yesu alipofika akakemea wanafunzi. Baada ya kuwakemea, andiko linasema baada ya kuwakemea kwa sababu ya kutoamini, basi akawaambia, nendeni ulimwengu kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Jamaa wamekaa kwa meza wanakula. Jamaa wanakula chakula juu ya meza. Watu wako nje wanataabika. Yesu akaingia baada ya kuwakemea kwa ajili ya kutoamini na ugaidi wao, akawaambia toka muende. Aliwafukuza. Yesu aliwaambia tokeni. Hii chakula tokeni muende kuhubiri. Na wakaambia mnapoenda, enda mkahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuhubiri habari njema, sio habari ya kuvunja moyo, sio habari ya kutisha, sio habari ya kuleta uoga, sio habari ya kuleta wasiwasi. Yesu akawaambia mkahubiri habari njema. Nimeangalia katika runinga, zile habari tunazipokea ni za kuvunja moyo. Unaona mama ameuza mtoto, unaona baba na yeye anamnajisi mtoto. Mambo yamekuwa mabaya, kila wakati ni habari mbaya, hakuna habari njema tunazipokea. Na ndio Yesu akaambia wanafunzi wake, nenda mkahubiri habari njema. Wakati huu ni wakati wa Mkristo kuhubiri habari njema, sio habari ya kutisha na kuvunja wengine moyo, sio habari ya kutisha, sio habari ya kutia uoga. Yesu akaambia wanafunzi, enda muhubiri habari njema. Na ndio sababu ninahisi nikisema shetani ametumia nafasi ya kuvunja Wakristo moyo. Ukiangalia runinga, ujumbe tunaziona pale ni za kuvunja moyo, kusikia wamekufa, wamegonjeka, mpaka imani imekatika. Unasikia tunangojea, tunatarajia wagonjwa wengi. I denounce and cancel. I say I denounce and cancel. Your people will be safe. Watu wako watakuwa salama. Watu wako Jehova atawalinda. Ninaamini baada ya janga mtakutana. Ninaamini baada ya janga mtamshukuru Mungu pamoja. I denounce death. This is a demon. Ni kwa nini? Wakati corona imekuja, angalia watoto shule, wangapi wameshika mimba? Wangapi wameshika mimba? Hiyo ni habari ya kuhuzunisha. Mama anauza mtoto wake shilingi 14,000. Hiyo ni habari gani ya kuvunja moyo? Manake hana vile atakuwa. Na ndio Yesu akasema, nendeni mkahubiri habari njema. Kazi ya Wakristo ni kuhubiri habari njema. Kazi ya Wakristo ni kuinua waliovunjika moyo. Kazi ya Wakristo ni kuombea nchi hii. Kazi ya Wakristo ni kutia waliogonjeka moyo. Ndio Yesu akasema, enda muhubiri, tokeni. Aliwatoa ndani ya nyumba, aliwatoa kwa nyumba mahali walikaa wakikula. Aliwaambia tokeni mwende. Jesus sent them away. Aliwaambia enda. Na kazi ni kuhubiri nini? Injili, habari njema. Wakati unakaa kwa nyumba, unatoka habari zimekuvunja moyo, ni kazi yangu kukuhubiria habari njema. Umelala, unaona ni kana kwamba utakufa, ninakuambia habari njema, hata kama umelala hautakufa, ni lazima utapona. Hiyo ni habari njema. Yesu akaambia wanafunzi, endeni muhubiri habari njema. Sio habari ya kutenganisha, sio habari ya kukosanisha, Habari ya kuleta chuki, habari njema. And that's why I hate. Maanake ukikaa katika siasa lazima utasema uongo. Mwanasiasa sidhani kama ataleta habari njema. Yesu akaita wanafunzi akamwambia, kazi yenu ni kuhubiri. Ni kazi ya kanisa kuhubiri habari njema. Kazi ya Mkristo kila mahali unaenda, hubiri habari njema. Pata mwenzako amevunjika moyo, habari njema umtie moyo. Pata mwenzako amekata tamaa, habari njema ni kumwambia jipe nguvu. Pata mwenzako analia, patie ujumbe utakaoleta amani. Ndio Yesu akasema, enda muhubiri habari njema, mwende. Kazi ni kuhubiri habari njema. Sasa hivi kuna wale wanakaa upweke, hawana mtu wa kuangalia, hawana mtu wa kuwajali. Ukampata mtie moyo. Pata mtu anakuambia ugonjwa huu utatua, na wewe mwambie Mungu wako ugonjwa hautakuua. Hiyo ndio kazi Yesu alitumana, hubiri habari njema. Kwambia mtu utakufa, hiyo sio habari njema. Na ndio sababu Yesu alianza na imani. Walio na imani peke yao ndio watahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa endeni, enda mwende kuhubiri. Wale wanaoamini muwabatize, wale wasioamini wameshahukumiwa. Kwa hiyo wale watu wanaotembea bila imani tayari wanatembea chini ya hukumu. Yesu alisema usipoamini habari njema, wewe uko chini ya hukumu. Ina maana ukihubiriwa, ukipewa habari njema, amini habari njema. Nikikwambia Yesu anakuponya, amini Yesu anakuponya. Unapokataa kuamini, basi uko chini ya hukumu. Wanaoamini hiyo habari njema wanabatizwa. Mimi nimetumwa kukupa habari njema. Licha yanayotendeka, wewe ungali utakuwa mshindi. Licha ya dhoruba hii inapopiga, wewe bado ungali utasimama. Inakuja na kuenda, lakini wewe unabaki. Na ndio andiko linasema kuna wakati wa kila jambo. Miaka mingi tumekaa tukiwa wazima Kenya, hatujaingia katika haya matatizo, lakini sasa yamekuja, ni wakati wake, na tena yataondoka tu. Kwa hiyo isifanye ukavunjika moyo, isifanye ukavunja jamii yako, usifanye ukachukia mwenzako, isifanye ukaweka uadui na mwenzako. Wakati huu itaisha na utabaki ukiwa salama. Habari njema, amini neno la Mungu litakulinda. Yesu akasema, nendeni mkahubiri habari njema. Neno lingine ninapoangalia, Yesu akasema anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Wale wanaoamini kuna ishara zinawafuata. Naomba wewe unayesikia neno hili, ishara ikufuate mahali huko. Naomba wewe unayepokea neno hili, habari hii njema, ishara ikufuate mahali huko. Na akasema, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha. Ishara ya kwanza, wale wanaoeneza habari njema, kazi yao ni kutoa mapepo. Yesu alisema kutoa nini? Amesema mstari wa 10, amesema mstari wa 17, kwa jina langu watatoa pepo. Kumbe kutoa mapepo ndani ya watu ni Yesu alisema, mhubiri habari njema na wale wanaoamini wabatizwe, wasioamini wahukumiwe, na tena endeni mkatoe pepo. Mchungaji hatoi pepo sababu anapenda, ni amri alipewa, sababu amepewa uwezo, tukaambiwa nenda mtoe mapepo. That's why Kayaba hii, yule aliye na pepo tukipatana lazima nitoke tu. Wale wanaokuja kama wamefungwa na mapepo Lazima itoke, kwa sababu nilielezewa, umepewa, enda hubiri habari njema, wanaoamini wabatizwa, wasioamini wamehukumiwa, na mtoe pepo. It is a duty of a servant to cast out demons. Sio ukora. Ni Yesu alisema toeni mapepo kwa wale wanaamini. Wale wanaoamini peke yao ndio tunafanya nini? Tunatoa nini? Pepo. Wale wanaamini. Wale ambao hawaamini basi wako hapo mpaka waamini kwanza. That's why mtu akija hapa na kuamini Injili na kuamini Yesu, mapepo inamtoka. Yesu alijua wale wanaoamini peke yao ndio mapepo inatolewa ndani yao. Mtu anaweza kuja hapa bila imani, mapepo hatutamtoa. Ndio Yesu akasema mwende wale wanaamini peke yao, toeni pepo na waongee na lugha, wataongea. Kazi ya pasta kumbe ni kutoa mapepo pia. Sasa inatendeka hapa ama haitendeki? Sinatendeka. Ni kutoa mapepo. Na ninaamini Yesu alipotuma wanafunzi akawaambia muende, yeye aliwaambia muhubiri. Wakati ninaona watu wanadharau wachungaji na kuongea kinyume, hawaelewi. Hatukutaka kuhubiri sababu tulitaka, tulihubiri kwa sababu tuliitwa. And that's why we are casting out demons. He said, go. Nenda ukahubiri habari njema. Wanauliza wachungaji wako wapi? Wataenda wapi? Na walisema wakae quarantine, kila mtu akae kwake. People will die. People will die because pastors are sitting. Yesu alitoa wale jamaa ndani ya nini? Aliwatoa wapi? Kwa nyumba, tena wakikula. Kaambia tokeni muende. Sasa hizi tutaenda wapi? Huwezi ingia kwa mtu. Huwezi ingia. Ukiona mtu unamwambia nini? Ukimwona hivi uliambiwa ukiona mtu unasema ako na nini? Ukiona mwenzako muone ako na, look at that. When I see you, I see corona. I don't see Jesus in you, I see corona. Then when you see a pastor, you will see a corona in a pastor, not anointing. So when you see your neighbor, the Bible says when you see your neighbor, you see God in him. And that's why ninasema kazi ya wachungaji, kama wewe sio mchungaji, achana na wachungaji. Wachungaji waliitwa na waliitwa kutoa mapepo. Kama wewe sio mchungaji, wachana na wachungaji. Maanake sisi tuliitwa. Wachungaji wamefanyiwa mzaha kabisa. Mpaka niliona mwingine anasema ya kwamba anasema watu wale wachungaji wanatoanga mapepo kama hawataponya corona. Yesu akasema wale wanaoamini peke yao, wale wanaamini ndio watapona. Sijui kama mliona hiyo kitu. Mwingine alisema ati hao wachungaji wako wapi? Wale kwanza akatafuta wale wanafanya deliverance sana. Alitafuta wale wanatoa mapepo, na akasema wanatoa mapepo hapa, si waponye hii corona. Ati wasipoponya corona, makanisa ifunge wakae tu nyumbani. Ati hata Yesu akasema ingia ndani ya nyumba yako, ujifungie ndani na uombe. Shame on you. Yesu alisema tuondoke na kuhubiri habari njema. Mungeona hiyo clip. Mwingine alitokea huko Ukambani. Alitokea Ukambani. Hiyo clip niko nayo. Nitaiweka kwa mtandao yetu mtaiona. Nitaiweka leo. Wale wako kwa mtandao mtaiona. Mwingine na akajitokeza lazima tukue na degree na nini? Masters. Masters haitoi pepo. Degree haitoi pepo. Imani inatoa pepo. Angalia kile kilimfanyikia huko alienda. Na utakataliwa kila mahali utaenda. Yesu akasema mwende. Kazi yenu ni kutoa nini?
Kwa wale. Kwa hivyo hata ukikaa hapa na haujaamini habari njema, pepo haitoki, itakaa ndani yako. Yesu alijua kuna wale hawaamini. Neno la Mungu linasema, sikiza. Akasema wakishika nyoka haitawadhuru, wakila chochote chenye sumu hakitawadhuru. Ninaomba magonjwa haya yasiwadhuru.
Amen.
Naomba magonjwa haya yasiwadhuru.
Amen.
Maana hata ukiangalia Kayaba vile tumekaa, how will you keep a distance with your neighbor? How will you keep a distance with your neighbor? If it comes, it comes. That's why ninaombea watu wa Kayaba ya kwamba neema ishuke.
Amen.
Neema ishuke. Hizi choo tunaenda, mnaenda hapa, mnaingia watu wangapi? How will you keep distance? Neema iwalinde. Mungu tu awasaidie.
Amen.
Wewe haujaishi nyumba ya self contained peke yako. Mfereji mnapanga laini watu wangapi? Wakristo, muombeane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ndio ninaleta habari njema. Hata ikuje, Mungu atawalinda.
Amen.
Ikuje, Mungu atawasaidia.
Amen.
Ninajua sasa mnapita hali ngumu, Jehova awasaidie. Wengine hata saizi wanaenda bila chakula. Mungu wako, licha ya hii yote itaisha, wewe utabaki kuwa mshindi. Neno la Mungu linasema alipokwisha kusema, alipowaambia haya, nataka kuquote John 20, John chapter 20 verse 21 to 23. Andika tu mahali. Inasema ya kwamba Yesu akawaambia tena, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nimewatuma ninyi. Yesu akasema vile Baba yake alimtuma kwa ulimwengu huu, naye tena anatutuma sisi. Anatutuma tufanye nini? Baada ya kusema na watuma ninyi, alipokwisha kusema hayo, akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Baada ya kuambia, aliwapulizia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapuliza, pokeeni Roho Mtakatifu. Alijua ni kwa nini anapuliza Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Na akawaambia, mkiwasamehe watu dhambi zao watasamehewa, msipowasamehe hawatasamehewa. Alipopuliza akawaambia, na mtawasamehe watu dhambi zao, mnapowasamehe watasamehewa, msipowasamehe hawatasamehewa. Akaambia wanafunzi wake baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, mtawasamehe watu dhambi zao. Manake alijua wanapoenda kuhubiri habari njema, wanapoeneza habari njema, watakutana na watu watakaoongea vibaya, watakutana na watu watakao watusi, watakutana na watu watakao wadharau, watakutana na watu watakao wacheka. Na Yesu akawaambia, muende, mkiwasamehe watasamehewa, msipowasamehe hawatasamehewa. Akiwatuma aliwaambia. That's why unapoongea vibaya kwa mtu wa Mungu, Yesu alipopuliza nguvu zile akawaambia, mkiwasamehe watasamehewa. Alijua wakihubiri habari njema watanenwa vibaya. Hata wewe ukija kanisani watakuuliza unakuja kufanya nini? Unaingia ukiomba nini? Lakini Yesu akaambia wanafunzi, wakishapokea hiyo nguvu za Roho Mtakatifu mtawasamehe. Mkiwasamehe wanasamehewa, mkikataa hawatasamehewa.
Cheka, wakasema wachungaji wana njaa, saizi sadaka hakuna. Saizi hata wakikuona wewe ni pasta wanaona ni kama umeisha. Ati ni nini tunakula? Juma kanisa haijafunguliwa? Hatuna. Mwingine alisema wachungaji njaa itawaua raundi hii. Njaa haiwezi ua wachungaji. Eliya wakati alihubiri, Mungu aliambia kunguru aende wampatie chakula. Aliambia kunguru, enda huko mpatie chakula. Akamwambia maji iko hapo, chota ukunywe. With church or without church, men of God are there. Wako. Na unajua unaweza pata Wakristo wengine hata sasa kutoa fungo la kumi na sadaka wanasema hatutoi sababu hatuingii wapi?
Kanisani.
If you are giving because you are giving a pastor, then it is a waste of time. And after all, we are working. Hii ni kazi.
Amen.
Si hata hii ni kazi. Vile mwanasiasa ako kwa kazi ya usiasa, hata mimi niko kwa siasa ya Mungu.
Amen.
Kazi yangu ni kuambia watu waokoke, waache dhambi. Hiyo ni siasa ya Mungu, napigia Mungu siasa. Ndio Yesu akasema muwasamehe na kuomba usiongee kwa mtu wa Mungu vibaya. Maanake walipewa uwezo, akikusamehe unasamehewa, akikataa basi na wewe utaishi hivyo. Never laugh at a man of God. Never mock a man of God. Don't speak evil. Jesus gave us power. And he said, go ye, enda ulimwengu kote mkahubiri. That's why niko Kayaba hii, kutoka Western niko Kayaba. Kutoka Nyanza niko Kayaba. Maanake tuliambiwa ulimwengu wote. Wakaambiwa muwasamehe. Muwasamehe. Yesu alijua mkihubiri kuna watu wataongea kinyume, muwasamehe. Mkihubiri kuna watu wataongea kinyume, muwasamehe. Muwasamehe hao watu. Maanake mkiwasamehe mtasamehewa. Mtasamehewa. Jehova wasaidie. Mnapoona watu wa Mungu muwape heshima zao.
Amen.
Maanake wametumwa. Wamefanya namna gani? Wametumwa. Look at me. Wametumwa. Yesu akasema basi muende. Just go. Just go. Just go. Just go. Enda achilia habari njema. Enda peleka habari iliyo njema. Na akasema wale walio na pepo kazi yao mfanye namna gani? Mtoe. Kwa hivyo I'm not here by mistake. I'm not here by mistake. Wacha hizi mapepo zimeingia watu wakati wa corona. Wacha ziingie. Yesu akasema mwende mhubiri habari njema na mtapata wale watawafanya mabaya, muwasamehe, na msipowasamehe hao watu hata na mimi sitawasamehe. Can you stop talking evil? Mwachane na watu wa Mungu, wacha wahubiri habari aliyotumwa. Ninasoma Yesu akasema watamwekea mgonjwa mkono naye mgonjwa atapona. Kufanya namna gani mgonjwa? Kuwekelea mgonjwa nini? And why am I telling you? Coronavirus is a demonic. It cannot allow us to lay hands on you. Ukiangalia ile sheria tumepewa, tuliambiwa usiekelee mtu mkono. Hey. Guideline tumepewa, usiekelee mtu.
Mkono.
Yesu akasema mwekelee. Is this for Christ or not for Christ?
Amen.
Yeye akasema wagonjwa Mwaekelee nini?
Mikono.
Lakini wataalamu wa kiafya nao wanasema na usiguze.
Usiweke mikono
Na Yesu akasema wagonjwa.
kwako.
That's why we are in trouble. Unaweza tamani kumwombea mtu, lakini maandiko inaposema mwekelee mkono, sheria inasema usimwekelee sasa. Wacha. So if it is die, you die. Jesus knew the connection of ministers. Kiunganishi cha watumishi wake wanapoekelea mtu mikono. Alijua. That's why saizi siwezi ekelea mtu mkono. Siwezi. Ni neema itakutosha tu mahali huko. Maanake nikiweka saizi wengine mtachukua tu video na mseme ona pastor ameekelea mtu mkono. Na tuanze kusumbuana. Nipeleke kwa chief, si ndio? Maanake wana mazoea ya kunipeleka kwa chief. Wana mazoea. Wamepeleka, wamepeleka, wamepeleka. Yesu akasema mkipata wagonjwa wekelea nini?
Mkono.
Lakini saizi hatuwekelei. Hatuwezi wekelea mtu mikono. Sasa nahurumia wale wamezoea mtu wa Mungu awashike. Hatuwezi ekelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwishowe nikasema ya kwamba watapona tu. Ukiweka tu mkono wanafanya nini? Wale wanaoamini wakiekelewa, wale wanaamini peke yao wakiekelewa mkono wanapona. Najua siwezi weka, lakini neema iko. Yesu atawalinda. Yesu atawapigania. Yesu atawakomboa. That's why ninapohubiri wale wanaangalia katika mtandao, mahali umekaa hata kwa nyumba yako, Yesu atakusaidia hapo. Haijalishi, neno hili lina nguvu. Kuna watu wanaweza tamani kukuja, lakini hawawezi kukuja, wanapitia mambo magumu. Wengine wako Nairobi, hawajui jamii zao ziko aje. Watoto wanataka kuona baba, watoto wanataka kuona mama, mume anataka kuona mke wake, lakini haiwezekani. Ninakutia moyo, vumilia, siku yako itafika, utaona watu wako. Ndio sababu ninawaombea jamii zenu, Yesu azilinde jamii. Mungu alinde watoto wenu, Mungu alinde wazazi wenu, Mungu alinde watu wenu. Hata kama uko hapa huwezi enda, Mungu atawalinda mahali wako. Najua wengine hauwezi lala unapokumbuka jamii yako, hauwezi kula, huwezi. Ninajua hata saizi kuna landlord wengine hawana huruma, wana moyo wa unyama. Wengine wamefanyiwa hata unyama. Ninaomba ya kwamba hilo chozi unalia, Baba akujibu. Baba akujibu. Sio kupenda kwako kukosa kulipa rent. That's why nakutia moyo usikate tamaa. Haya yataisha. Na ndio nawaombea. Kaa tu Nairobi, komboa tu hiyo nyumba, lakini Mungu akusaidie kubariki, ujenge nyumba yako. Mungu akusaidie ukue na kwako. Mungu akusaidie ufaulu maisha yako. Kuna wale wanakucheka sasa, hawatakucheka siku zote. Kesho watakutafuta. Watakutafuta ndugu. Sasa hivi hata waovu wamechukulia advantage ya corona, waovu wabaya. Yesu alijua watu wanapita katika shida. Baba wasaidie. Baba wasaidie. Jehova awasaidie. Unaweza kufanya kazi, kazi iko sawa, lakini tajiri wako tu kwa sababu amesikia mawimbi haya yako, mshahara wako unapunguzwa, anakataa kukulipa, anakuondoa tu, anatafuta visababu. Naomba tu usivunjike moyo. Unaweza lia sasa, haukuzaliwa kuteseka. Kuteseka ni muda kidogo, kesho utacheka. Utacheka, mtu wa Mungu, utacheka, utacheka, utacheka. Ninajua kuna wale wengine watoto wao wanachekelewa, tuone vile watakula, walikuwa wanajifanya. Wacha wale wanacheka wacheke, lakini kile kicheko sasa kitarudi kwako.
Wakati utacheka, wao watakuwa wanalia. Jipe moyo, jipe moyo, usikate tamaa. Hata ya magumu unapitia, jipe tu moyo. Yesu alijua. Ndio akasema tulete tu habari njema ya kukutia moyo, ya kukutia moyo tu. Mungu wako, Mungu anajua. Nataka umshukuru tu Mungu. Mwambie Bwana asante. Nakushukuru kwa kunilinda licha ya mambo haya yote. Nakushukuru. Mungu anasikia ombi. Yeye habagui. Yeye habagui, kila anaangalia tu ni imani. Haangalii historia yako. Haangalii yale unapitia, anaangalia imani yako. Mwambie tu Mungu akukumbuke. Mwambie Baba, saizi niko hali mbaya, lakini ninaomba unifungulie njia. Watu wanaweza ona ni vigumu, lakini wewe ukiamini utapata kile utapokea. Utapata. Utapata. Just raise up on your feet. Mwambie tu Mungu, nahitaji msaada wako sasa. Nahitaji msaada wako wakati huu. Mwambie tu Mungu, nahitaji msaada wako sasa. Unahitaji msaada wake sasa. Mwinulie tu Bwana sauti yako. Mwambie Baba, niko hapa. Kuna mambo yameharibika. Kuna mipango yangu imeharibika. Ninajua kuna wazazi wanawaza hata shule zikifunguliwa watatoa wapi pesa kulipa karo ya shule. Kuna wengine wanajiuliza, angalia mwezi unaisha, sina pesa ya kulipa kodi ya nyumba. Umekosa amani, hauwezi lala, hauna rafiki wa kukimbilia. Mwambie tu Baba, unanijua, nikumbuke. Nikumbuke, nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Mwambie tu Baba, wakati huu ni mgumu, lakini ninakuamini utatenda muujiza. Alisema ishara zitawafuata. Naomba wewe unayeamini ishara ikufate. Wakati wengine wanasema kazi zimeisha, uende upate kibali, upate kazi ya kufanya na kuombea Mungu neema ikutoshe. Wakati wengine wanasumbuka, Mungu akupe tu neema, akufungulie mwanya ukaweze kupata hitaji la moyo wako. Alisema ishara itakufata. Naomba ishara ikufate. Naomba ishara ikufate. Naomba ishara ikufate. Kila mahali utatembea, kila mahali utakaa, ishara ikufate. Kila mahali utalala, ishara ikufate. Ukienda kazini, ishara ikufate. Ukitembea, ishara zikufate. Kwa wale wanaoamini, natamani ishara za Yehova zikufate, mtu wa Mungu. Wewe unaweza kaa kwa nyumba unanisikia, hata kwa hiyo nyumba umeketi, mwambie tu Baba, ninaamini hili neno na ishara zako zinifate. Ninapoenda kutafuta kazi Jumatatu, ishara zinifate. Ninapoenda kazi, Baba, nifungulie njia. Wewe unayesikia sauti hii, usifanye moyo wako mgumu. Mwambie tu Bwana jambo, hata kama haujaokoka, mwambie tu Baba, niko hapa, ninajua unaliniumba na unanielewa. Baba, sikia ombi langu hapa mahali nimekaa.